Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina langu ni Twalib Ahmed, ni mkazi wa Ndau. Nina ugonjwa wa mishipa mena mgongo hapa na mtu wa mgongo na matatizo. Na matatizo haya yametokea karibu miaka 4 sasa hivi. Nimeenda kwa matibabu mingi sana, kwenye matibabu ya kienyeji, kunini, kukandwa na kutumia dawa za kienyeji, lakini ilikuwa sikufanikiwa hata kitu kidogo. Naona kila siku nazidi kuumwa. Sasa juzi na jana ndo nimeenda kupima, nikaambiwa bana una matatizo haya ya mshipa na mshipa mgongo, hisia zenyewe sisikii kwa sababu ya mishipa imekuwa imefeli. Na nimejaribu sana kutumia dawa kama za kawaida za kienyeji na dawa pia za hospitali, lakini hali ni vile vile. Sina uwezo hata wa kutembea, saa kula ni shida, tumbo wananiuma na mgongo unaniuma, hata choo sipati, na mambo mingi wa kulala kuamka shida, miguu imevimba vimba na nini, yote imesababishwa na mshipa wa mgongo kunyuma. Sasa na matibabu wamesema kwamba nimeenda kupiga MRI juzi na jana, niambiwa matatizo ni kama haya nilivyoelezea, na matatizo haya wanaishia wapi? India, sio hapa Kenya wala Afrika. Na gharama yake sio pesa kidogo, ni kama milioni 2 kasoro kasoro hivi. Na familia hali ni ngumu, pesa hazina, kila mtu ana shida zake, maisha ni haya anavyoenda, kula tunataka, watoto kusomeshwa tunataka hivyo hivyo, na maisha yanavyoenda ni hivyo, kila mtu ana hali yake, familia hazina pesa. Nami ni mtoto wa familia, watoto wawili, na maisha ndio haya anavyoona. Ikiwa unatembea shida ni hivyo hivyo, na ikiwa umelala basi ni hivyo hivyo. Basi wenzangu Waislamu wenzangu, msamaria mema wote, na kila mtu mwenye kuguswa na hisia hizi hapa, Mungu amtie taufiki, anione kwa jicho zuri, anipe, anichangie mchango wake yote, kila chochote anachokujaliwa Mungu amjalie, ikiwa ni pesa, ikiwa ni mawazo, ikiwa ni hali, ikiwa ni nini, chakula pia sio mbaya. Nami nashukuru sana kwa kuwa mmekuja kumtembelea hapa kujua hali yangu. Mungu atilie taufiki inshallah, na Mungu awajazie la kheri.
Ni kama mulivyosikia kwa ndugu yetu, ni kuwa mimi na wewe tunaweza kusimama, lakini yeye hawezi. Mimi na wewe tunaweza kutaharak, lakini yeye kulingamana na shida alionayo hawezi kutaharak. Kwa ajili hiyo tujaribuni kumsaidia ndugu yetu huyu, na jaza yetu tutaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamejaribu familia kujaribu kumsaidia kwa kipindi cha miaka takriban 4 kumfanyizia matibabu mbalimbali, lakini hapa palipofikia wameshindwa. Na wala jambo hili si la aibu kusema kuwa wameshindwa, kwa sababu ni kama tunavyojua ya kwamba matibabu katika nchi yetu hii ya Kenya yako juu sana, masomo yako juu sana. Ili wewe uweze kusoma mpaka umalize masomo yako ufikie pale unapotaka, basi utafika mahali ni lazima uombe. Na katika hali ya ugonjwa hali kadhalika, ili uweze kupambana na magonjwa yako na uweze kufanikiwa, basi utafikia mahali ni lazima uombe. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji tumsaidie ndugu yetu kama huyu. Yeye ni kijana ambaye ana familia, na familia kama hii inamtegemea. Sasa ajione yuko kitandani au kwenye kiti tu, hawezi kutaharaka, hawezi kuwatafutia riziki watoto wake, licha ya kuwatafutia watoto wake hata kujitafutia yeye mwenyewe, basi ajiona kwa yuko katika unyonge wa hali ya mwisho kabisa. Kwa hivyo kwa yule ambaye kwamba kama alivyosema mwenyewe, ambaye kwamba ataguswa na hali kama hii, basi ataasiliana na namba zao ambazo tutaziweka katika skrini yenu hiyo. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ataguswa na hali hii, basi ataasiliana na namba zao wenyewe. Tutaweka namba ya M-Pesa ama tutaweka namba ya account ya benki yao, na pia tutaweka namba ya simu ambayo kwamba kwa yoyote ambaye atakayekuwa ataka kuwasiliana zaidi, kujulia yani hali yake zaidi, basi ataasiliana na wao wenyewe. Jazakumullahu khair.